Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Jandulo, na roho nyeupe izidi kuwa na wewe, na mkubwa zaidi ni habari za kimichezo na burudani ambazo zinawahusu Simba Sports Club mnyama mnyamani kutoka jijini Dar es Salaam, ambaye alisafiri hadi Algeria kwenda kucheza mchezo wa raundi ya pili kwenye Group A dhidi ya Constantine na Simba kukubali kichapo cha goli 2-1. Mara baada ya hapo Simba Sports Club mnyama ikambidi asafiri kutoka huko Algeria hadi kurudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo inayokuja. Simba Sports Club mnyama wametua alfajiri hii ya siku hii ya leo, kikosi chote kipo Tanzania, na huku mwalimu Fadlu Davids akisema kwamba wanajipanga na mchezo unaokuja, lakini pia huku Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia naye akijivunia kwa aina ya goli ambalo alifunga katika mchezo huo. Lakini pia cha ajabu zaidi, Simba Sports Club mnyama wamesafiri huku wapinzani wao na wao wamesafiri, wameshatua jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao ambao hawa si wengine ni CS Sfaxien katika mchezo wa shirikisho barani Afrika. Na mara baada ya matokeo hayo kwenye grupu la Simba Sports Club, nafasi ya kwanza inashikiliwa na Constantine ambao wamecheza mechi mbili na alama zao 6, na nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club mnyama ambao wamecheza mechi mbili na wana alama 3. Lakini pia nafasi ya tatu inashikiliwa na Bravos do Maquis ambao wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 3. Nafasi ya nne hii inashikiliwa na CS Sfaxien ambao wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 0. Tafsiri yake wamepoteza mechi zote hadi hivi sasa. Anaongoza kundi ni Constantine ambaye alimfunga Simba Sports Club mnyama. Maswali kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba na mashabiki pia. Kwa nini CS Sfaxien amewahi kufika mapema mno? Tafsiri yake ni kwamba mchezo ana uhitaji. Naam, sisi kama Cawabe Sports tuko hapa kukuhabarisha yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kuhusiana na Simba Sports Club mnyama na mengineyo mengineyo. Kwako uliko basi bila shaka umeridhika kwelikweli na taarifa hii ya Simba Sports Club mnyama. Mimi sina la ziada, na hii ni Cawabe Sports, na asante sana kwa kuendelea kuchagua Cawabe Sports. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Jandulo. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.